Cha Kikwete cha uchaguzi wa kwanza, huyu baba alikuwa anagombea ubunge. Huyu ni babangu, tukikutana ananikumbatiaga, ananiambia mwanangu jambo, na alikuwa anagombea ubunge, babangu alikuwa supporter wake pembeni hapo. Babangu ameishi naye, babangu amekufa 2008, ni 15 years mwaka huu toka baba amefariki. Hatujawahi kusumbuliwa na hili shamba. Sisi ni watoto, watoto wengine walikuwa under age babangu akifariki, wasingeweza kusafisha shamba. Kwa sasa hivi at least wengine ndio tumepata nguvu, tunasema tusafishe shamba. Anatuona tunaweza kuendeleza shamba, anakuja kusema sio la kwetu. Lakini anajua kabisa kwamba la kwetu na anajua nyumba za babangu. Mheshimiwa, sema kama hujui nyumba za Yese, za Pimbi House. Mungu ni shahidi, sema kama hujui.
Muoneshe picha ukiwa nakumbatiana.
Labda nikusaidie mwanangu.
Sasa walikuwa marafiki kitambo.
Mimi siwezi, mimi ni Mkristo. Nikuhakikishie sijakanyaga nyumba yoyote ya Yese unayesema kama kuna nyumba inaitwa Pimbi House. This is one. La pili, sikumbuki Yese kama leo kufuga ng'ombe katika eneo hili. Lakini kama unabishana na mimi, diwani wa Langa yuko hapa. Mwenyekiti wa kijiji cha Langa yuko hapa ambaye ni jirani anayeishi hapa karibu na ninyi. Yese alikuwa analima hapo na kwenda kwenye migodi ya madini. Yese hakuwa anafuga. Yese alichukupewa eneo na yule aliyekuwa mwalimu Meru mmoja, alikuwa katibu wa alikuwa na kaimu utendaji wa kijiji. Akampa shamba kule, kijiji kikamfukuza. Aliye mshauri Yese aende kuomba shamba Ngage kwa sababu aliingia kwenye eneo ambalo sio lake. Mimi ni mmoja kati ya watu waliomshauri Yese.
Mwenyekiti uko hapo toka mwaka uko katika kiti kutoka mwaka
Na
Hapo sawa Ngage.
2019.
kwa maana wenye viti.
Hizi nyumba hizi unazifahamu za huko?
Hizi nyumba mimi sizifahamu. Lakini
Uzifahamu au uzifahamu kwa sababu hutaki kuzifahamu?
Labda Mheshimiwa Waziri niseme, mimi nimekuja hapa kama nilivyotaka kukuambia kule ofisini. Kambi hapa ziko 16, 14. Ziko huko, ni kambi za mkaa ambayo nimefika sehemu.
Achana na kambi za mkaa. Nauliza nyumba za Yese.
Hakuna nyumba, hakuna nyumba.
Hakuna nyumba vipi tena?
Saidieni kama nyinyi mmeona.
Mheshimiwa, naomba niongee. Mimi naitwa Simon Kikoba. Mimi ni mzaliwa wa Ngage. Mimi ni mzaliwa wa eneo hili, nilichunga eneo hili nikiwa mtoto mpaka umri huu niliokuwa nao sasa. Yese alianza kuja kulima pale.
Achana na kulima huko. Nauliza huku tunaambiwa kwamba kuna nyumba.
Hakuna nyumba.
Hiyo Pimbi House.
Kwa kuna kambi ya mkaa, sisi tukiwa Ronja hapa.
Hakuna nyumba hizo Pimbi House. Achana na kambi ya mkaa, sitaki kutumia, sitaki neno hilo nilisikie.
Basi hakuna nyumba, hajawahi kuwa na nyumba.
Na ndio nauliza hilo. Kuna nyumba, hakuna nyumba?
Hakuna nyumba.
Kwa hiyo maana tukitoka sasa kwenda huko utakuta hakuna nyumba.
Hakuna nyumba. Labda kama imejengwa jana.
Kwa hiyo wanasema nyumba imejengwa mwaka 2000 sio mwaka 99.
Tumejenga za mbao ambayo mimi nimezikuta za mkaa.
Ndio wanasema hakuna.
Jamani sikilizeni. Sisi tunazungumza Kiswahili, labda lesi kama nyinyi wenzangu, kwa sababu mnazungumza lugha tofauti, labda anza kwa mnaelewa. Mimi ninaposema nyumba, hata ya tope ni nyumba. Yaani wewe sio qualify kwa sababu kwako una gorofa, basi ndo kafikiri kila mmoja hapa na gorofa. Ninapouliza nyumba, hata kama ni ya miti, ninayoitaka mimi ni kwamba huku tunaambiwa Yese ana nyumba.
Mimi nimesema kuna kambi ila hamna nyumba kama zile pale.
Ipo haipo? Sasa kambi hizo unakaaje kambi hizo ndugu yangu?
Nimesema kipindi hicho ina kambi, kwa sasa hivi hamna chochote.
Mheshimiwa, hiyo nyumba ni ya zamani. Mheshimiwa,
No. Yaani kwa mtu mzima umri wake ujamaa huyu hapa ni kwamba unaongopa unless kwamba tukienda huko
Kwa kipindi hicho ndio kulikuwa na kambi.
yes.
tukute hakuna nyumba. Lakini maana yake mimi najua, sikizeni kwa kitu moja.
Mheshimiwa.
Labda nataka mfahamu kidogo. Mimi ni naibu waziri wa ardhi, mbunge kama bwana mkubwa kwetu Chalinze. Kinachonileta hapa sasa hivi Simanjiro ni kwa sababu kuna tatizo ambalo linatafutwa solution yake. Mtu sahihi wa kufanya jambo hilo sio waziri wa elimu, sio waziri wa viwanda na biashara, ni waziri wa ardhi. Mimi ninapokuja hapa nataka tusaidiane ili tufahamu ukweli. Tunapoambiwa nyumba imejengwa mwaka 99, manake hata kama nyumba hiyo haipo leo, manake msingi upo. Kwa watu wa umri wetu sisi 99 tulikuwa hai. Na kwa tabia wa Masai lazima mlikuwa mnachunga huku kama anavyosema mheshimiwa mbunge. Sasa unaponiambia kwamba hakuna nyumba manake nini? Eti Masai.
Mkuu.
Unajua sikiza.
Mimi nakubaliana na wewe kabisa.
Umeshanielewa? Mimi napenda tuwe straight. Yaani kwamba kwa maana wewe ukiniambia kwamba bwana Yese ana nyumba huku, lakini nyumba hizi sio kwake, Yese kwake kule.
Ndio.
Mimi nakuelewa kuliko kuniambia kwamba Yese ana nyumba. Sasa kama Yese ana nyumba hapa alikuwa anafanyaje?
Yes.
Na hawa mabinti zake wanasema Yese hakuwa na nyumba huku, alikuwa na nyumba huku kwenye kambi yake.
Definitely.
Samani mkuu.
Definitely.
Yese alikuwa na nyumba huku na tunafahamu, hata sasa hivi tukienda naweza nikaonyesha hapa, yaani sehemu ambayo alikuwa anaishi Yese mpaka akafariki ilikuwa ni huku, na mpaka sasa nyumba ipo na ilikuwa ni nyumba ya udongo.
Hiyo ambayo kafukuzwa.
Na kipindi hiyo alikuwa anapaki Ford fulani ilikuwa sijui mia ngapi kubwa. Huku hakuwa na nyumba yeyote.
Ni muongo, twende sasa hivi.
Sasa hivi nisikilize, sasa hivi ndio kuna nyumba iliyojengwa juzi na wakaweka madishi, hata
Tutakwenda
Sio hiyo.
tukienda ndio anapokaa kwa sasa.
Sio hiyo, wewe hujui unachoongea kwanza.
Hamjafika. Ina
Ni nyumba ipi?
Sio hivyo.
maana mheshimiwa samani. Unajua nimekuja kugundua probably watu hata hawajui mipaka ya shamba letu, na afisa ardhi alishakuja tukaomba kitu cha kwanza tujue mipaka.
Kwanza sikiliza. Sikiliza. Kujua hawa hawajui wote. Hata mimi mwenyewe sijui.
Yes, yes.
La msingi hapa nataka mimi ni uthibitisho kwamba kuna nyumba, kuna nyumba. Hilo kwa sababu hilo jambo kwangu mimi litanisaidia kujua kwamba hata kama eneo hili si la kwenu, lakini probably na mahusiano fulani na eneo hili.
Oh. Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku hapa mimi nimekuja nataka tusolve hili tatizo. Nyinyi muishi vizuri, hawa wakubwa waishi vizuri. Ndio tunachotaka.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa sababu yako malalamiko mengi ambayo tumeyapokea.
Ndio.
Sasa sisi sio wale viongozi wa kusema tukae ofisini alafu tunaamua tu ofisini.
Yeah.
Hapana. Tunataka tuje site tuone. Na ndio maana hapa nilipo sasa, mtalisamehe unyeo wakubwa ambao mnanisubiri Ngage, nataka niende kazione. Hawa hapa fikiki.
Sawa mkuu.
Tunafikika.
Haya twendeni.
Twende uone kama shamba lipo au ni ya mzee.
Haya twendeni.
Twende wakuonyeshe maeneo yalipolimo. Kurunguma na nalo.
Ndio
Tuongozeni. Tuongozeni. Sawa.
Vipi mzee? Ah, kwema kabisa. Sio mchezo. Ah, si kweli kweli.
Nakushukuru kwa kufika. Mungu akubariki. Hii ndio nyumba ya babangu, ndio aliijenga. Ina maana 2001 ndio alisaini, ina maana ilikuwa kabla ndio alikuwa ameanza ujenzi, na ni sehemu ambayo alikuwa akifika shambani lazima aje kutembelea. Ukiangalia utaona hata matairi ni vile tu magari yalikuwa ya pitipiti. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa shamba letu. Alijenga mwisho kabisa wa mpaka wa shamba letu kwa kuja chini. Kwa kwenda juu kuna beacon juu na juu na juu. Ndio.
Mimi nadhani tumeona.
Mheshimiwa Waziri.
Naam baba.
Mwanangu wewe anasema hapa ndani ya shamba lenu.
Ndio.
Tawisa ndio alikuwa hapa.
Kambi hii sio yao. Wamekuja tu kukarabati nyumba iliyokuwa inatumika na wafanyakazi wa kampuni ya Tawisa.
Tawisa
Hunting block ya Tawisa ni hii. Kambi yao iko nyuma ya huu mlima hapa.
ndio barabara ilikuwa inaingia, ile ambayo tulikuwa tunaingilia.
Pale tulipokata kona ndio ilikuwa kambi kubwa iliko kuweko. Hapa ilikuwa ni sehemu ambayo wafanyakazi wa Tawisa walikuwa wanakaa kulinda maeneo haya walikokuwa wanakaa. Kama alinyimwa Soipei anakuja kupewa nani Yese.
Mheshimiwa.
Nataka nikuhakikishie waziri, wala usihangaike mwanangu. Eneo hili.
Mheshimiwa, naomba kuzungumza.
Mzee Sende kasubiri kwanza, kila mtu anazungumza hapa.
Mimi ni mtu ninayemwamini sana Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukuacha kila mahali. Kwa hiyo kuna sehemu tu bado Mungu atahusika kila siku mpaka labda utajua ukweli vizuri. Uzuri, japo wajumbe wengi wa kipindi kile walifariki, lakini kuna wajumbe walioko. Akiwa mwenyekiti wa kijiji wa miaka hiyo yupo, na unaweza ukampata na unaweza ukaongea naye na utamuinterrogate, utajua tu ukweli wa hili jambo.
Hivi dada samani, kwa nini miaka yote msing'oe mwisho wa shamba? Kama basi mnaelewa huku ndio mwisho wa shamba yenu.
Wewe bwana wewe, shamba la kwangu mimi unanipangiaje wewe? Kama hili shamba la kwangu.
Mkuu, tumezaliwa hapa.
Ah, no, nakuelewa. Nakuelewa sana.
Tumezaliwa hapa. Kwa hiyo tunafahamu vizuri.
Yaani maana yake nini kwamba tuheshimu kwa mfano hii nyumba hii hapa ya Bwana Yesu kweli. Kwa nini Yesu asijenge nyumba hii katikati akaja kujenga huko?
Sio kwake.
Ah, yani no, yani point iko hivi.
Alikokuwa anakaa Yese ni kule mwisho.
Sikiliza basi brother. Point iko hivi, kuna maswali ambayo unaweza ukamuuliza mtu kabla hajafanya na kuna maswali unatakiwa umuulize mtu akiwa ameshafanya. Swali la kwamba nyumba hii kwa nini imejengwa hapa, haijajengwa hapa kwenye choo? Hata kama sio kwake Yese. Tuwaulize hao nani wanaitwaje? Tawisa. Kwa nini wamejenga nyumba hii hapa, kwa nini wasijenge pale katikati? Sio umeelewa vizuri sio ninachokuuliza? Huwezi kuuliza swali hilo. Hilo sio swali. Yaani swali hilo ungeliuliza kwa mfano angekuwa mzee Yese hapa. Wakati anaanza kujenga ungemuuliza kwamba kwa nini nyinyi mmejenga hapa? Kwa nini msijenge kule? Au kama Tawisa ungekuwepo hapa ungeuliza kwa nini Tawisa mmejenga hapa msijenge kule? Kuna mmoja sikasema kuna kambi 16 hapa, si ndio? Hatuna sababu ya kupambana. Si umeelewa vizuri? Yaani nyinyi kama eneo hili ni la Yese, ukweli utajulikana. Kama eneo hili ni la kijiji, ukweli utajulikana. Kama eneo hili ni la Tawisa, sijui Tawisa, ukweli nini utajulikana. Hatuna sababu ya kupambana. Lakini pamoja na hilo pia nataka niwasihi sana ndugu zangu. Haya mambo tunapoyaamua, na hasa mimi ninapokuja, maanake kwamba katika level yenu nyinyi wenyewe mlishindwa kuamua.
Na hili jambo huyu babangu sana, mzee wangu kanifundisha siasa, tunaingia umoja vijana, hawa ndio wanaondoka. Nataka nikwambieni, yako mambo unamhitaji naibu waziri aje, yako mambo mnahitaji wazee wakae wayaamue, na hili ni mojawapo kati ya mambo hayo. Mnavyoshauti kwa sauti za juu si jambo ambalo limenifurahisha kwa kweli leo. Hii sio Tanzania ambayo wazee wetu waliitaka. Tanzania wazee wetu waliitaka ni kwamba ukiona jambo aliko sawa, unakwenda wapi? Mahakamani. Ndio nilichotegemea kwamba mtoke jamani, tuende mahakamani. Lakini manake nyinyi kitendo cha kutokwenda mahakamani, manake mmeamua kwamba meza ndio iwe sehemu ya nini? Ya kusuluhisha haya. Nikuombeni sana, kutaneni wenyewe, malizaneni, kaeni kwenye meza, zungumzeni. Mzee, hawa ni watoto wako, walivyojieleza wenyewe na wewe ulivyoeleza. Zungumzeni. Kama inachotakiwa hapa ni hawa vijana wapishe ile eneo, waondoke, waambieni. Kama liko jambo wanalihitaji watasema, kama mna jambo mnalihitaji mtasema. Na hivyo ndivyo ambavyo tunasuluhisha migogoro katika maeneo yetu. Najua kinachogomba hapa ni aidha mnataka eneo kwa ajili ya kulimia au kwa ajili ya kulishia au kulisha mifugo yenu au kwa ajili ya mambo mengineyo. Kama eneo hili mnaona ni kubwa, waambieni hawa vijana, waambieni. Wakikataa tuwashirikisheni sisi viongozi wa juu. Hamna sababu kugombana. Sisi, narudia tena, mimi natokea Chalinze, kinachonileta hapa ni waziri wangu tu. Nyinyi mnatokea Ngage, yakiharibika Ngage huko yanaharibika kwenu. Mimi nafundishwa, maana mimi hapa wengi wetu tumeoa. Sisi kwetu kabla hujaoa, maana sisi kwetu wasema kwamba maisha huyakuti ndani, maisha unafundishwa kwanza, afu ndani unaenda kupractice. Kabla sijaoa naelekezwa, ukipata tatizo lolote na mkeo zungumzeni. Likishindikana mtu wa pili nani? Mshenga wenu. Likishindikana mtu wa tatu nani? Wazazi wenu. Likishindikana kabisa ndio sasa mnakwenda kwenye hatua nyingine, mpaka mambo yanakwenda kila mtu na njia yake. Hamjafika huko kwa kutuleta sisi mawaziri. Nyinyi bado mnao nafasi ya kuzungumza. Mi bado naamini kama wakina Yese, hata kama ukiondoa eneo hili bado wana 500 ambazo nyinyi mnazikubali zote.
Bila ubishi.
Manake ni kwamba hawa watu ni wenzenu, wana Ngage. Kaeni mzungumze. Mmeshindwa, tualikeni tena, tutakuja. Ila tutakapokuja sisi sasa, mnajua kitakachotokea. Nitakuja mimi na makaratasi yangu, nitasema wakina Jesse wana 3500. Sijaacha ugomvi hapa mzee, sijaacha tatizo hapa.
Umeliwasha moto.
Umeshanielewa sijui?
Petroli.
Umenielewa sijui? Sasa na nyinyi lazima mjue hilo. Ni busara tu. Migogoro hii haisuluhishwi kwa ngumi. Narudia tena, watoto hawa baba yao mliishi naye katika mazingira yoyote yale, aidha mtasema vibaya, mtasema mazuri, lakini mliishi naye. Mimi ninaamini Mzee Sendeka, wewe umenilea mimi katika ups and down zote. There was a time uliniambia kabisa, mwanangu, punguza jazba katika mapito yale magumu. Uliniambia kitakachokusaidia mwanangu, kaa kimya, nitulie.
Ndio. Kuwa mtulivu. Utasubira.
Leo hii nafaidika kwa ushauri ule, kuwa hivyo kwa watu wako hawa. Jamani, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jioni iwe njema sana baba.
Asante. Nikushukuru.
Asante sana.
CCM hoye. Mbele yenu nimeishi na Yese vizuri sana. Vizuri tu. Yeye amefika kwangu. Sijafika kwake. Sijafika. Lakini amefika kwangu, lakini kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunakutania huko kwenye eneo letu, tumeishi naye vizuri. Ninachoomba tu Mheshimiwa Waziri, labda ile niliacha nikuombe ukiwa binafsi, nachoweza kusema tu kwamba haya uliyotueleza tunayapokea kwa mikono yote miwili. Labda hiyo itoshe nikisema hivyo. Alafu tuone sasa namna ambavyo tutakuja tuone namna gani jambo hili linaweza pia likaisha.